Habari, kwa jina naitwa Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea Tanzania. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo kuteketeza taka. Leo tutaangalia namna ya kuteketeza taka na faida gani tunaweza kuzipata tunapokuwa tunateketeza taka na ni hatua zipi tunatakiwa tuzifuate ili kuweza kuteketeza taka. Kwa kwanza na maana kuteketeza taka, tunasema kuwa kuteketeza taka ni njia mojawapo ya kudhibiti taka kwa kuziharibu ili zisiweze kuleta madhara kwa binadamu, viumbe hai wengine na mazingira kwa ujumla. Tunasema kuwa kuteketeza taka ni njia mojawapo ya kudhibiti taka kwa kuziharibu ili zisiweze kuleta madhara kwa binadamu, viumbe hai wengine wanaopatikana katika mazingira pamoja na mazingira kiujumla. Pia tunasema kuwa taka huweza kuteketezwa kwa njia mbalimbali kama vile kuchoma moto. Kuteketeza taka hutegemea na aina ya taka. Kwa mfano, katika njia ya kwanza ya kuweza kuteketeza taka tumeambiwa ni kuchoma moto. Kuchoma moto sio kila aina ya taka tunaweza kuichoma moto, bali ni aina au makundi ya taka baadhi ambayo yatahitajika kuchoma moto, mfano karatasi au mabaki ya mimea kama vile majani au miti iliyokauka huweza kuchomwa moto. Pia njia nyingine, kuteketeza taka kwa tanuru. Wote tunajua tanuru. Tanuru husaidia kuweza kuteketeza taka, ambapo taka huwekwa ndani ya tanuru na baadaye kuweza kutiwa moto na kuweza kuchomeka kabisa. Njia nyingine ni kuharibu kwa kemikali na kuvunja au kupondaponda kwa mitambo. Njia nyingine ya kuteketeza taka ni njia ya kuharibu taka hizo kwa kemikali, kupondaponda au kuvunja kwa kutumia mitambo. Hii pia inategemea na aina ya taka. Ndio maana tukasema mwanzoni kuwa taka huweza kuteketezwa kutokana na aina ya taka, Pia taka zimegawanyika katika makundi makuu matatu ambayo ni moja, taka yabisi; mbili, taka kimiminika na tatu ni taka gesi. Tunapaswa kueleza kuwa taka zimegawanyika katika makundi matatu ambayo ni taka yabisi. Mfano taka yabisi ni kama vile karatasi, taka kimiminika ni kama mafuta ya petroli na pia taka gesi. Hii ni gesi ambayo hutoka katika viwanda kutokana na kuchoma mafuta au kemikali kutoka viwandani. Kwa hiyo ule moshi unaokuwa unatoka ndio unakuwa kama taka gesi, au pia mara nyingi taka gesi hupatikana katika magari yanapokuwa yanafuka moshi, ile hutoa harufu, hutoa hewa ya gesi. Kwa hiyo ile ni moja wapo pia ya mfano wa taka gesi. Baada ya kuangalia namna njia na makundi ya taka na kuteketeza taka, sasa tutaangalia faida za kuteketeza taka. Faida za kuteketeza taka, moja ya faida ya kuteketeza taka ni kuzuia kuenea kwa magonjwa. Tunapokuwa tunateketeza taka katika mazingira yetu, inasaidia kuweza kuzuia magonjwa ambayo huweza kutokea katika mazingira na kuleta athari kwa binadamu na viumbe wengine wanaopatikana katika mazingira. Pia faida nyingine ya kuteketeza taka, hutusaidia kuweka mazingira katika hali ya usafi. Tunapokuwa tunateketeza taka pia husaidia kuweka mazingira katika hali ya usafi. Tuseme kwa mfano, ukiwa katika mazingira ukakota makaratasi yote yanayokuwa yanazagaa katika mazingira au kuokota kila aina ya takataka, whether iwe taka yabisi, vyote mfano plastiki, mifuko, makaratasi, na kuweza kuweka sehemu moja, kuweza kuiteketeza kutokana na aina ya taka hizo, huweza kusaidia kwa mazingira yetu kuwa safi na kuonekana na kuwa na muonekano mzuri wa kuvutia. Pia huweza kusaidia kupata hewa nzuri kutoka katika mazingira yetu kutokana na ule usafi wa mazingira. Faida nyingine, kuzuia athari kwa viumbe hai ardhini. Kama tunavyojua, viumbe hai wako aina tofauti tofauti. Kuna wanaoishi kwenye mazingira yetu, kuna wanaoishi Chini ya ardhi au udongo. Kwa hiyo tunapokuwa tunateketeza hizi taka, tunazuia athari kwa viumbe hai wanaoishi ndani ya ardhi. Pia faida nyingine, huzuia harufu mbaya. Uteketezaji wa taka pia husaidia kuzuia harufu mbaya katika mazingira. Kwa mfano, unapokuwa unaacha taka bila kuziteketeza katika mazingira na kuweza kuoza, huweza kupelekea kutoa harufu mbaya ambayo huweza kuleta uchafuzi wa mazingira na kuleta hali isiyofaa katika mazingira. Kwa hiyo tunapokuwa tunateketeza hizi taka, hutusaidia kuondoa ile harufu mbaya katika mazingira na kuweza kuacha hali ya usafi na hewa nzuri katika mazingira ili viumbe wengine waweze kupumua kwa kuvuta hewa hiyo safi na salama. Pia faida nyingine kuteketeza taka ni kutengeneza mbolea. Kama tunavyojua, taka zipo katika aina tofauti tofauti. Taka pia huweza kutengeneza mbolea. Mfano wa taka hizi ambazo hutengeneza mbolea ni kama vile mabaki ya mimea kama majani yanapokuwa yanafukiwa chini ya ardhi au udongo, husaidia kutengeneza mbolea. Hiyo nayo ni njia mojawapo ya kuweza kuteketeza taka hizo kwa njia ya kuzifukia chini ya ardhi au udongo. Baada ya kuangalia faida za kuteketeza taka, sasa tutaangalia kuchambua taka. Nini maana ya kuchambua taka? Unaelewa nini kuhusu kuchambua taka? Nasema kuwa kuchambua taka ni kitendo cha kutenganisha taka katika makundi halisi ya taka ili kuweza kubaini njia itakayotumika kuteketeza au kurejelesha taka hizo. Kuchambua taka ni kitendo cha kutenganisha taka katika makundi halisi ya taka ili kuweza kubaini njia sahihi itakayotumika wakati wa kuteketeza taka hizo. Na sio kila taka huweza kuteketezwa, bali kuna zingine ambazo huweza kurejeleshwa na kuweza kutumika tena. Mfano taka ambazo huweza kurejeleshwa ni kama taka kwenye kundi ya yabisi, mfano plastiki huweza kuchukuliwa na kuweza kutengeneza kuwa bidhaa nyingine mpya kuweza kutumika katika mazingira yetu ya kila siku. Pia uchambuzi wa taka huepusha mlipuko ya ajali zinazoweza kutokea endapo taka zenye kemikali tofauti zitachanganywa pamoja. Pia tunapokuwa tunachambua taka husaidia kuepusha milipuko na ajali zinazoweza kutokea kutokana na kuchanganya taka zenye kemikali kwa pamoja. Kwa hiyo tunashauriwa kutenga taka. Kwa mfano hizo taka za kemikali zinatakiwa kuteketezwa sehemu zao na kwa njia yao tofauti na taka kwa ambazo mfano karatasi, majani pia huweza kutenganishwa ili kuweza kutafuta njia sahihi ya kuweza kuziteketeza. Pia tunasema kuwa uchambuzi wa taka pia hupunguza gharama za uteketezaji wa taka. Tunapokuwa tunachambua taka na kuziweka katika makundi mbalimbali ya taka, pia huweza kusaidia kupunguza gharama za kuweza kuteketeza taka hizo. Na kitu kingine tunasema kuwa taka hutofautiana na hivyo huhitaji njia maalum ya kuteketeza. Kama tunavyojua kuwa kuna aina tofauti tofauti ya taka katika mazingira, kwa hiyo taka inahitaji njia maalum ya kuteketeza kulingana au kutokana na aina ya taka hiyo. Baada ya kuangalia maana ya kuchambua taka na tukaona namna ambavyo tunaweza kutengeneza taka na kuweza kupata njia sahihi ya kuweza kuiteketeza, tutaangalia makundi ya taka. Taka zimegawanyika katika makundi mbalimbali ikiwemo taka zenye sifa ya kuungua, mfano karatasi. Aina mojawapo ya taka ni taka zenye sifa za kuungua. Hizi ni taka ambazo huweza kuteketezwa kwa kutumia moto, mfano karatasi, majani, nguo chakavu na mengine mengi. Pia kundi lingine la taka, taka zisizo na sifa ya kuungua, mfano vioo, vigae. Hivi ni taka ambavyo havina sifa ya kuungua, hata kama ukiweza kutia moto kiasi gani haviwezi kuungua na kuishia kama taka zinazoungua kama karatasi. Kwa hiyo taka hizi zenyewe huweza Taka hizi ambazo hazina sifa ya kuungua kama vile vioo, vigae, vikombe vya udongo, hivi huweza kutumika au huweza kuteketezwa kwa kubondwabondwa au kupondaponda na kuweza kuziondoa kabisa. Pia kundi lingine la taka ni taka hatarishi. Hizi ni taka ambazo huweza kuleta madhara kwa binadamu au viumbe wengine wanaopatikana katika mazingira pamoja na mazingira kiujumla. Na aina nyingine ya taka ni taka zisizo hatarishi, mfano karatasi na mbao. Taka zisizo hatarishi ni taka ambazo haziwezi kuleta madhara au hazina hatari yoyote ile kwa binadamu au viumbe hai wengine wanaopatikana katika mazingira. Mfano taka hizo tunaweza kuona kama vile ni karatasi na mbao. Karatasi na mbao haviwezi kuwa na madhara kwa binadamu kwa sababu ni karatasi ambazo hazina madhara kabisa. Ni tofauti na taka hatarishi ambazo huweza kupelekea kuhatarisha usalama wa binadamu na viumbe hai wengine katika mazingira. Pia kundi lingine la taka ni taka zenye athari wakati wa kuteketeza. Mfano taka hizo ni taka zenye kemikali. Kundi lingine la taka ambayo ni kundi la tano, tunasema kuwa ni taka zenye athari wakati wa kuteketeza, mfano taka zenye kemikali. Hizi ni taka ambazo huweza kuleta athari katika mazingira na viumbe hai wanaopatikana katika mazingira wakati zinapokuwa zinateketezwa. Mfano taka hizo tunaweza kuona kuwa ni taka zenye kemikali. Hizi zote huwa na madhara katika mazingira na viumbe hai wanaopatikana katika mazingira. Pia kundi lingine la taka ambalo la mwisho ni taka zisizo na athari wakati wa kuteketeza. Taka zisizokuwa na athari wakati wa kuteketeza. Hizi ni taka ambazo haziwezi kuleta athari yoyote kwa viumbe hai pamoja na mazingira kiujumla. Mfano wa taka hizo ni kama vile mabaki ya vyakula, karatasi, miti, nguo chakavu, majani yanayotokana na miti. Haya yote hayawezi kuleta athari wakati wa kuteketeza na kuleta athari kwa mazingira au viumbe hai. Na taka hizi huweza kuteketezwa kwa kuweza kufukiwa chini ya ardhi au tunasema kufukiwa kwenye udongo. Ni njia mojawapo ya kuweza kuteketeza taka hizi ambazo hazina athari wakati wa kuteketeza. Baada ya kuangalia makundi ya taka, tutaangalia hatua za kufuata ili kuweza kutengeneza taka. Hatua za kufuata ili kuweza kuteketeza taka. Moja ya hatua ambayo tunatakiwa tufuate wakati wa kuteketeza taka ni uchambuzi wa taka. Kama tulivyoona hapo mwanzoni, uchambuzi wa taka ni kitendo cha kutenganisha taka katika makundi halisi ya taka ili kuweza kubaini njia itakayotumika kuteketeza na kurejelesha taka hizo. Kwa hiyo kabla tujateketeza taka yetu, hatua ya kwanza tutakao tuichukue ni uchambuzi wa taka. Tuweze kuchambua taka zile kwa kuweza kuziweka katika makundi mbalimbali yanayofanana kulingana na taka zilizopo. Hatua nyingine ya pili, kuchagua eneo sahihi la kuteketezea taka. Baada ya kuwa umeshachambua taka zako na kuweza kuweka katika makundi tofauti tofauti kulingana na taka na kulingana na aina ya taka zako, hatua inayofuata ni kuchagua eneo sahihi la kuteketezea taka zako, mfano tanuru au kuweza kufukia chini ya udongo, kuchoma moto. Hizo njia za kuteketeza taka zinafuatana na aina au makundi ya taka ambayo utakuwa tayari umeshachambua tayari kwa kuyateketeza. Na hatua nyingine ambayo inatoa ya mwisho wakati wa kuteketeza taka ni kuchagua njia sahihi ya kuteketeza taka. Baada ya kuwa umeshachambua taka, umeshafanya uchambuzi wa taka na kuweza kuweka katika makundi yanayofanana au makundi halisi ya taka hizo, hatua inayofuata ni kuchagua eneo la kuweza kuteketeza taka zako, kama ni kwenye tanuru au kuzifukia chini ya ardhi au udongo. Baada ya kuwa umeshafanya uchaguzi wa eneo, hatua inayofuata ni kuchagua njia sahihi ya kuteketeza taka zako. Utatafuta au utachagua njia yako sahihi ya kuweza kuteketeza taka zako.
Njia hizo ni kama vile kama tulivyoona hapa mwanzoni, njia za kuteketeza taka kuna kuchoma moto, kuteketeza taka kwa tanuru, kuharibu kwa kemikali na kuvunja au kupondaponda kwa mitambo. Hizo zote ni njia za kuteketeza taka, na njia hizi hutegemeana na aina ya taka ambazo tayari umekwishazichambua na kuziweka katika makundi halisi. Hiyo inakuwa ni hatua ya mwisho kabisa katika kuteketeza taka zako. Baada ya kuangalia maana ya kuteketeza taka, faida za kuteketeza taka, maana ya kuchambua taka, makundi ya taka na tukahitimisha na hatua za kufuata ili kuweza kuteketeza taka. Tunakamilisha mada yetu ya kuteketeza taka kwa kuangalia zoezi lifuatalo hapa chini. Zoezi letu lina maswali manne, ambapo swali la kwanza linasema kuwa orodhesha njia tatu za kuteketeza taka. Orodhesha njia tatu za kuteketeza taka. Kama tulivyoeleza, kuna njia mbalimbali ambazo mtu anaweza kuzichagua kulingana na aina zake za taka ili kuweza kuteketeza taka zake. Pia swali la pili nasema, je, kitendo cha kugeuza geuza taka wakati wa uteketezaji una manufaa gani? Je, kitendo cha kugeuza geuza taka wakati wa uteketezaji una manufaa gani? Hapo utaandika maoni yako mwenyewe, manufaa gani unayoweza kuyapata wakati unapokuwa unateketeza taka zako huku unazigeuza geuza, ni manufaa gani ambayo utapata? Tutaweza kuelezea kwenye swali la pili. Na swali la tatu tunasema kuwa kwa nini ni muhimu kutumia tanuru la kuteketeza taka? Kwa nini ni muhimu kutumia tanuru la kuteketeza taka au tanuru la kuteketeza taka lina umuhimu gani? Utaweza kueleza katika swali la tatu pia. Na swali la nne ambalo la mwisho linasema kuwa toa maana maneno yafuatayo. A hapa tumepewa kuchambua taka. Unaelewa nini kuhusu kuchambua taka? Utaweza kuandika hapo chini. Pia B tunaambiwa kuteketeza taka. Utatoa maana au kile tunachokielewa kuhusu kuteketeza taka. Na hilo ndio litakuwa swali letu la mwisho linalotukamilishia mada yetu ya kuteketeza taka. Tukutane kipindi kijacho. Asanteni.